Na vipi kuhusu kolabo yenu na Shilole?
Mimi na Shilole.
Mm.
Like mimi na Shilole. Are you talking to me?
Huwezi kufanya kolabo na Shilole?
Bwana Shilole.
Kigori. Me, I'm not Kigori. Me, I'm a Barbie doll.
Msanii gani wa kike wa Bongo ambaye unaweza kufanya naye collab kwenye mziki wako?
Rosalie, Nandy.
Okay.
Mm.
Au.
Nani ambaye msanii ambaye ukimwona yani anakuogopesha, yani mtu yoyote celebrity hapa Bongo wa kike ambaye unasema, ah, Monalisa.
Sasa ambaye nikimwona ananiogopesha.
Anakuwa ni Monalisa, she's beautiful.
Nisiongee uongo jamani, mama yangu. Hamna. Mama yangu ndo msanii ambaye naona ananiogopesha. Sijai kufikia kipaji chake. Lakini wengine wote vitu ni vinatengenezwa, afu sasa Bongo wasanii wote ni wa kutengeneza, yani na mabrand yanatengenezwa.
Mm.
Mm.
Si kwamba Rihanna atatoka huko adondoke kisingland kitoke itrend.
Mm.
Mtu anatengeneza, nataka ifika pale unipige ile picha nimeinama, nikimshika tu ni nini?
Mm.
Mimi
Mm.
Okay.
ndo maana sitengenezaji kiki.
Kuna mtu anauliza hapa, ni kweli ulikwichikwichi na Diamond Platnumz?
Wenzangu na wish bado niko kwenye project.
Uko kwenye project.
Yes, niko kwenye process kidogo.
Okay. Safi sana.
But una wish.
Nini? Mimi navutiwa na Diamond. Unajua katika wanaume ambao wananivutia niseme ndani na nje, na mimi niko tayari yani hata itokee nini. Taruka hata ukuta.
Okay. Safi.
Kitu gani kinakuvutia kwa Diamond?
Nikikaaga naye hivi.
Mm.
Ana macho mazuri. Mimi unajua mara nyingi nakaa naye.
Mm.
Na si kwamba yani mbona hata mwenyewe kuniambia baby, baby when we quit, mimi nikamwambia anytime.
Sasa anytime.
Siku ile shughuli yangu haikuwepo Wema.
Mhm.
Ehe.
Pale sasa Wema naye ana macho makali.
Mm.
Alinikata jicho namna hii, nikasema mimi hapa mwenzangu siwezi. Ilikuwa ni birthday ya Salamu.
Ah, yeah, okay.
Ilikuwa ni posta hayati.
Mm.
Mimi nilialikwa na yeye mwenyewe.
Okay. Okay.
Mhm.
Tukaenda pale nakwambia tukaanza kucheza. Kwa mara ya kwanza anacheza na Diamond, kanibeba nakwambia.
Mm.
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 Kanigrab hivi. Nikasema Mungu wangu hiki ni kitu gani leo mingi maneno nalalaje? Sikulala kwanza mokongo dhambi. Akanipa na wigi nalo nyumbani ukumbusho. Wewe unanijua.
Uh-huh.
Alivaa wigi siku hizo alivaa mabambucha yale.
Eh.
Sasa lake akanipa mimi lile
Lile wigi lile.
Mm.
wigi.
Mhm.
Maana nalo wewe unajua unamsikia.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
Alipa lile wigi mimi nika dondoka nalo nyumbani.
Mm.
Na kulinusa chibu perfume usiku mzima.
Ah.
Eh?
Silali, hali ni mbaya, hali ni tete.
Mhm.
Mm.
Nifanye nini? Ila end of the day kwamba siku pia kanipigia, njoo tufanye video, na hiyo video inatoka mwezi wa 9.
Mm.
Yaani jamani, sasa nani Wema naye aliharibu mambo.
Aliwatuma hadi watu wake waje kuchukua wigi, niling'ang'ana nikasema nalivaa, maana nilivaa pale pale nikavua langu.
Okay.
Ah.
We.
Gigy, we katika maisha yako ushawahi katika labda fekeche fekeche zako za kuchezesha, ushawahi kusema kwamba mimi bila kiwango hichi, hizo kabla hujawa na boyfriend let's say, mimi bila kiwango hichi siwezi ku date na mtu yoyote?
Okay, honest, hapa tunaongea ukweli.
Mm.
Yaani maisha reality, tuko live,
Mm.
Mm.
havirudi nyuma, ni mbele kwa mbele kama sasa yangu.
Mm.
Okay, ni hivi.
Mm.
Nishawahi kujua value yangu kabla ya kuwa Gigy Money. Yaani naijua ni kwamba mimi nilianzaga na kuwa mcharuko kweli kweli, like I need money from men.
Okay.
Yaani ndio nachokitaka kutoka kwa mwanaume.
Yeah, sure. Mm.
Mimi nitapiga mapicha yangu. Najua nasubiri booking tu.
Mm.
Umeelewa? Nilikuwa naona kina Uda na nani sijui. Naona mimi naona rahisi, ukiangalia mbele unaona mbona tumesha rahisi. Mimi nilikuwa nafanya kwa kupenda sasa.
Mm.
Mhm.
Mm.
Baadaye kaja nikawa napata kweli ndio hivyo wanasema vichwa. Lakini unakuta mtu anakuambia tu nina 50,000 nakutaka ngama mimi 50,000 itanisaidia nini? Hata kuamka nikiangeamka mimi sina kashapu.
Mm. Mm.
Mm.
Nikaonaga bora tu kutengeneza uwe tu fame, afu kwa unapiga hela kupitia watu ambao watalipa kukuona. So kutengeneza hela kutumia chini.
Okay.
Muda mwingine kuna mikopo, unakopa, unaachwa hotelini. Nikasema mimi na maisha siyawezi.
Ishawahi kutokea ile mwana kaja nikakuchukua ambaye bana sikia ila kimoja kiuso.
Au 17 man, unajua sisi
You didn't know.
ujielewi, unajua kujielewa.
Yeah, sure.
Mimi sasa hivi nataka sana najielewa. Mtu hata kuna muda nikiongea na mtu
Mm.
Mm.
anasema sio sasa hivi kuna watu wana compete tu kuvaa underwear na bra. Mimi nimevaa, nimelipwa, ni sasa hivi naridhika.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ishe kunitokeaga tena hiyo mimi nilifanywa umafia.
Mhm.
Mtu nilikuwa mdogo mdogo tu tena nilisomaga boarding lakini sasa nilikuwa natoroka.
Mm. Okay.
Sasa alifuata boarding. Tumeenda, tumelala, tumekula bata, tumelala mpaka asubuhi.
Mm.
Mimi baby naomba hela, nataka rudi shule, sina hela matumizi. Akaniambia nakutumia 200,000 Tigo Pesa.
Mhm.
Mhm.
Hapo sijawahi kushika 200,000 dadako. We!
Mm.
Mm.
Nikasema nini Tigo Pesa, ni Tigo Pesa mapema mimi.
Mm.
Mm.
Si ndio hivyo, akachukua ile simu yangu akajisave namba yake Tigo Pesa na message akaiforward. Mimi baadaye nang'ang'ana na wakala. Si ndio nisema ngoja nimpigie baby nimwambie namba haipo.
Mm.
Naona inatokea jina huyo mtu Tigo Pesa. Nikaona kaa nimetapeliwa vibaya. Nifanyeje?
Asante sana kama unatizama kupitia Monalisa TZ, bado tuko na Gigy Money. Inaitwa Moko Biashara, Mona to the Lisa. Show inaitwa Usipotusikia Utatuona, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 mpaka saa 11 za jioni. Wala usiondoke. Big up sana kwa Tigo ambao wametupa bando la kutosha ambalo wewe unatizama sasa hivi, ila pia hata sisi tunajivinjari tukiwa na Gigy. Big up sana Jaza.
Ujazwe.
Ujazwe.
Asante sana pia kwa Mark Joyce, right?
Just.
Yes.
Kama na biashara yako ndogo ndogo, chezesha tu kwenye DM yangu, DM ya Mona to the Lisa. We can do anything, so don't mind. We still here, right?
Jamani, msisahau kuangalia video yangu ya papa.
Ehe.
Aha.
Muda ndo huo wa kujiproud.
Iko wapi sasa?
Iko YouTube nakwambia, hata
Iko wapi?
Tunapataje link?
link iko kwenye Instagram page yangu naitwa Gigy Money_OG.
Ile ya kwanza ilichukuliwa, eh?
Waliniibia account na followers 900,000 nakwambia Mona.
Sasa hivi una followers ngapi?
Na followers 168,000 na hii ni account ya 4 tangu nimeanza kuibia account.
Okay.
Du.
Account ya 4. Ulivyoibiwa ile account ya 900,000, how did you feel yourself? Kwa sababu
Niliumwa. Yaani like niliumwa, niliparalyze, niliona maisha yangu yamebadilika. Nikaona mtu kama akachukua maisha yangu 90% kaniachia 10. Lakini you know what? Tuna Mungu, alafu tuna mzungu.
Yeah, sure. Okay.
Mungu ni Mungu. Nikaja kujijua mimi kwamba kwanza kuibiwa account kukanifanya niache hata mapicha yale ya ajabu.
Okay.
Sababu I was believe watu wana haki, kwa nini? Labda hawapendi hizi picha au labda kuna watu wanatamani nifanye vitu vingine. Nilivyoibiwa account sasa zile stress, ule muda nikawa sina muda wa kufanya photoshoot.
Okay.
Sina muda wa kusema eti niende nikanunue underwear nipige picha. Kwa hiyo zile sponsors za wale watu ambao walikuwa wanafanya kwa ajili ya nguo za ndani pia wakatoka.
Okay.
Nikaanza maisha yangu mapya. Kwa namna moja au nyingine niseme nashukuru wamenifanya nimejisafisha.
Safi sana.
Okay.
Ulishawahi kupiga picha za utupu kabisa? Yaani achana na picha hizi ambazo umevaa sijui nini umejificha huku umejificha, yaani za utupu kabisa yani.
Uchi bado natamani, nataka nifanye ile tukio trending dunia.
Eh.
Kwa najiachacha kwanza kama Kim Kardashian.
Eh.
Ufanye fanye sana, unaachia miaka miwili wa kuzoea na madress manini maswaga. Alafu siku unawalipulia bafuni.
Vizuri tu.
Ah, kila usayona.
Okay.
Huoni kama Gigy, huoni kama ukifanya hivyo labda ukijiexpose sana mwili wako unafanya wazazi wengine waogope watoto wao kuwa ma video vixen au kuingia kwenye kutaka. Kuna mtu mwingine sasa hivi unajua ukitaka ukimwambia nini, mimi nataka kuwa kama Gigy Money.
Eh.
Ni kweli mimi mwenyewe naona nimeharibu watu.
Unajua mimi Gigy Money, mimi Gigy Money.
Eh?
Sasa huoni kama wazazi wanasema ah, no. Eh?
Ni kweli hiyo kitu nimeangalia na aloniambia niseme kweli ni mamangu mzazi. Ndo alikaa akanieleza akaniambia, unajua wewe kitu unachokifanya mimi akili yako nakujua kama mwanangu, lakini kuna watu hawaelewi wewe unafanya hivi tangu mdogo. Kuna watu wanajua wewe uko kwa ajili ya kuharibu kizazi. Na sasa ushakuwa kioo, watu wanakuiga. Usichukulie kama zamani utafanya yako, utaposti kichuki chako, utaposti unakunya, maana mimi kwa sina akili.
Okay.
Yaani
Okay, Kasongo anakuuliza hizo pesa unapata unapeleka wapi? Unafanya nini?
na pay rent.
Okay.
Nakaa kwenye nyumba ya kupanga Mbezi Beach. Can you pay? Can you afford it?
Ah, yes, Mbezi Beach kweli expensive.
It's very expensive.
Sasa kwa nini unatafuta hela kwa nguvu hivyo alafu kwa nini unatumia hela nyingi kulipa rent?
Well,
Kwa nini usiende ukakaa Uswahilini ukalipa pesa kidogo alafu nyingine pengine ukajenga ukafanya kitu kingine?
maneno maneno mimi sipendelei. Mimi nimekulia Uswahilini na ujua Uswahili kushinda hata uzungu.
Okay.
Ndio maana najaribu kuonekana mzungu, ila nikiongea mtu anajua kabisa Mswahili mwenzangu. Umeelewa kwa nini? Uswahilini uwe na moyo sana, kuishi na watu kazi mona, hata kama wanakujua hawakujui, yani kuishi na mtu yeyote ni kazi, hasa ukiwa mjuani hivi. Mtu anakujudge by look. Mtu akiniona hivi Gigy, anaona Gigy hivi akamwambia
I see you, Roma. Roma, I see you.
Zimbabwe, Roma Zimbabwe.
Zimbabwe boy. Tuna enjoy. Kwa mtu akiona hivi Gigy anaona huyu Gigy anaringa kisa anapendeza. Hajawahi kukuongelesha.
Yeah.
Hiyo ndo Uswahilini. Ukipita he he una nini? Mimi naweza. Bora nikitoka zangu ndani kwangu nimefunga kageti kangu nimeingia kwenye bajaji maisha.
Uh-huh.
Twende.
Dum pa pa.
Papa.
Uh-huh. Uh-huh.
Nampa. Nyanyua, nyanyua, nyanyua Gigy, nyanyua.
Eh, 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 eh.
Nyanyua, nyanyua juu. Ehe. Nampa.
Mnanitia kichaa.
Mama yangu Gigy wewe.
Check check check.
Tek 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 tek. Gigy we.
Hapa hii hapo mida kutoa papa. Shida inakuja ukiniona naye wananuna.
Mbona nitaacha mimi kipindi?
Kwenye stori zetu nikimtaja Jamani, tuko live, mambo live.
Kwa
Tuko live.
Kwani mwana anaruhusiwa kucheza?
Tuko live. Eh?
Anaruhusiwa kucheza?
Hauruhusiwi.
Haruhusiwi.
Kwanza tumemaliza. Wala huruma.
Eh.
Hawajui nimenasa mie.
Wow. Nampa papa.
Namba sasa mie. Ye kuona kitasa mie.
Eh.
Natamani aseme anachotaka we, natamani haitoshi navyokata nimpatie.
Nimpatie. Nimpatie.
Nasi anapendaga sana samaki nimpatie, nampa papa.
Eh. Papa. Eh. Eh.
Ehe.
Nampa papa.
Chona anasema ni mwanamuziki gani unamkubali wa kiume?
Bongo wa kiume mpaka niwatafute hivi nani napenda nyimbo zake tuseme, labda Jux ananivutia
Yes. Mhm. Jux, eh?
Okay.
Okay.
hata papa naweza nikampa.
Hatari. Sasa Jux na Diamond hapa wakija kwa wakati mmoja pa yupi wa kwanza?
Hatari.
Nisikilize inavyoimba.
Aha.
Tininining. We utaenda wapi?
Wewe ueleweki Gigy.
Ngoko zile utazipata.
Gigy ueleweki.
Ngoko za Diamond zina watu wengi.